Asante kwa siku ya leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ningependa niingie kwenye mada ya leo kwamba yule ambaye atawezana na William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hivi kwamba mwanzo ningelipenda niseme kwamba yale ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto amefanya, yule ambaye ni kipofu ndio pengine hajaona. Na mimi sitaki nizungumze sana kwa hayo, kwa sababu kila mmoja ambaye yuko humu ndani yuwajua kwamba kazi ya rais, hatuwezi shinda kulaumu rais kila mara kwamba rais hafanyi kazi, inhali wewe mwenyewe unajua kazi ya rais, kazi ya mbunge, kazi ya MCA, kazi ya gavana. Yule mbunge ambaye ulimchagua hana lolote kule bungeni. Kila siku waja hapa kulaumu rais kwamba rais hafanyi kazi. Wewe unataka kazi gani ambayo rais afanye ndio uweze kujua kwamba rais anafanya kazi? Huu mwaka ndio mwaka ambao walimu wamejivunia tena sana, mpaka wale walimu ambao walimaliza nini yao kule 2012, 2013, kuna wale ambao wameajiriwa. Kama wewe hujaajiriwa, sio kwamba watu wamechukuliwa, ni bahati. Kwa hivyo kama wewe pengine umekosa, usilaumu rais. Siku yaja, siku ambayo utafurahia, na pia siku yako itafika. Na pia watu ambao wanajua Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu aliye juu. Usiwe mtu wa kulaumu rais. Rais ni binadamu kama wewe. Pia kazi unayofanya, fanya kazi muhimu na ujitie bidii kwa kazi yoyote unayofanya uweze kufanikiwa. Hatuwezi laumu rais kwa kila jambo kwamba kila kazi unataka rais akufanyie. Mpaka nyumbani kwako unataka rais aje nyumbani kwako aangalie vile unavyoishi na bibi. Hiyo ni urongo. Mimi rais yale ambayo amefanya, kuna wale vijana ambao wanakuja hapa katika hii uwanja hawana ajenda. Vijana wenzangu, mimi ningelipenda niwashauri, fanya kazi kwa bidii. Hivi majuzi mimi nimetoka nyumbani majuzi, kuna project ya